Mashine ya kupiga msasa.
Ndio maana msasa.
Ndiyo mkuu.
Na hii
Hii ni circular machine.
ya
Hii ni mold machine, ni tenon machine.
kwa ajili ya nini? Kushona
Hapana, kwa ajili ya kutengeneza shape ya za mbao. Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo humu kazi kubwa ni mbao.
Kazi kubwa ni mbao, lakini pia tuna sehemu ya karakana kwa ajili ya bidhaa za chuma na aluminium kulingana na ushindani katika soko, kwa sababu siku hizi kuna furniture za chuma na aluminium pia. Lakini pia kuna sehemu ya ushonaji kwa ajili ya kushona zile cover za masofa. Ndio mkuu. Na pia ile kule ni sehemu ya ghala kuu la kuhifadhia malighafi.
Hizi mashine zote ni
Zote ni mpya mkuu.
Kuna awamu moja ambazo zimekamilika, lakini hii ni awamu ya kwanza. Hii mzabuni bado hajalipwa pesa kumalizia mashine zilizobakia. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza hizi ndio mashine za awamu ya kwanza. Ndio afande.
Na wewe ndio mtaalamu.
Ndio.
Mbona huelezi sasa?
Mheshimiwa Rais, hii ni horizontal machine kwa ajili ya kutoboa shimo kwenye woodworking. Mheshimiwa,
Hizi mashine mmenunua wapi?
hizi ni mashine kutoka China.
Hii ni ya nini?
Hii Mheshimiwa Rais ni mashine kwa ajili ya kuchana magogo ili kupata mbao.
Kwa hiyo bado hazijafungwa.
Hii hapa haijafungwa, lakini nyingine Mheshimiwa Rais zile zimeshafungwa.
Mnafikiri zitaanza kufanya lini? Lini kitaanza kufanya kazi kuonyesha?
Afande, kuna pesa ambazo
Sema.
afande, tunategemea tu tukikamilishiwa malipo yaliyobakia awamu ya mwisho ya malipo ili kukamilisha tu hizi mashine. Kwa hiyo kufanya
Na mnalipwa na nani?
inalipwa na serikali kutoka kwenye voti.
Iko kwenye bajeti.
Yes sir.
Ilikuwa milioni
Bilioni 2. Kwa hiyo kwa pesa iliyobakia kwa ajili ya kulipia kumalizia ujenzi na kununua bakia bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo hii kazi ya kumalizia tumeifanya kwa kutumia pesa zetu kutoka kwenye shirika. Tungekuwa tujafikia stage hii. Yes sir. Afande, sasa tunaelekea kwenye kule.
Jamani, hamjambo? Habari za kazi? Mnaendeleaje? Shughuli zinaendaje? Nashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya. Na mimi nitawaunga mkono. Asante sana asante. Haya, asante sana, Mungu awajalie. Na ninyi ndio wafungwa mlioshiriki, si ndio? Mnaendeleaje? Mmejifunza vizuri ufundi? Basi vizuri sana. Basi tuko pamoja. Haya.
Tunakutegemea sana.
Hamna kitu. Wewe mgogo nini?
Mgogo.
Mbukweni.
Kwa bwana wewe.
Wasinduka.
Ala nziko wewe.
Ukuliachi.
Ndigwa.
Badodo.
Waswamu.
Kwa hiyo umejifunza ufundi hapa.
Tumejifunza ufundi sana. Tulikuwa tujui, tunafikiri kuna vitu vinaitwa koplo, tulikuwa tunafikiri koplo ni cheo tu cha magereza, kumbe koplo ni katika swala ya ujenzi.
Haya. Haya jamani, asanteni sana.